Tendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Oh, yale umenitendea Yawe, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Oh, yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Oh, yale umenitendea Yawe, siwezi kusahau kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana, siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Oh, Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Oh, Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Oh, Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Oh, Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Yawe, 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 hakuna Mungu kama Yawe.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Masia, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Oh, ni wa neema Yesu, ni wa neema kubwa.
Ni wa neema Yesu ni wa neema kubwa.
Sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Oh, sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Oh, sitaionea haya na kazi ya Bwana, sitaionea haya na kazi ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Oh, sitaionea haya huduma ya Bwana, sitaionea haya huduma ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Sitaionea haya injili ya Bwana, sitaionea haya injili ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Oh, sitaionea haya na kazi ya Bwana, sitaionea haya na kazi ya Bwana.
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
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 E Baba,
Pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Mungu wa Danieli, Mungu wa Enoko,
Moyo wangu mimi unakupenda.
unakutamani.
Mungu wa Danieli, Mungu wa Enoko, moyo wangu mimi unakupenda.
Mungu wa Danieli, Mungu wa Enoko, moyo wangu mimi unakutamani. Mungu wa Danieli, Mungu wa Enoko, moyo wangu mimi unakutamani.
Oh, Mungu wa Danieli,
Twende.
moyo wangu mimi unakutamani. Mungu wa Danieli,
Mungu wa Enoko, moyo wangu mimi unakutamani. Mungu wa Danieli, Mungu wa Enoko, moyo wangu mimi unakutamani. Mungu wa Danieli, Mungu wa Enoko, moyo wangu mimi unakutamani.
oh, Mungu wa Danieli na Mungu wa Elija, moyo wangu mimi.
Oh,
We.
Mungu wa Danieli,
Mungu wa Enoko, moyo wangu mimi
unakutamani. Mungu wa Danieli, Mungu wa Elija, moyo wangu mimi unakutamani. Mungu wa Danieli, Mungu wa Enoko, moyo wangu mimi unakutamani.
stahili kuabudiwa.
unastahili,
Unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, oh,
E Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili, oh, unastahili oh,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa majeshi,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
e Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
e Bwana wa mabwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Ewe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, twaja mbele zako Jehova jioni ya leo, tunasema ni asante Baba, maana umekuwa pamoja nasi, umetuongoza safarini Jehova, hadi mbali tumefika mbali huu Jehova, tunasema ni wewe Ebeneza. Tumeona mkono wako Jehova ukitenda Jehova, tumeona ukituonekania Jehova Mungu wa amani. Sasa kuwa hatuna mengi Jehova ya kuwapa Jehova Mungu, lakini tuna neno moja Jehova, kana kwamba wewe Yesu ulikufa kwa sababu yao. Tuna imani ya kwamba utawatendea Jehova, tuna imani ya kwamba Yesu utawaonekania, utatembelea kila mmoja na hali yake Jehova Mungu, maana unajua unatenda Mfalme kulingana na mapenzi yako. Unajua sababu Jehova kwa nini wako mahali hapa Jehova. Endelea kuwatendea mema, endelea kuwatendea makuu Jehova Mungu wa mbinguni, endelea kusimama pamoja nao, wabariki Jehova na kuwainua.
Tenda Baba, simama Yesu.
Hata sisi ambao tumewatembelea Jehova Mungu, endelea kututia hiyo nguvu Jehova ya kutembea kwingi Jehova na kuenenda na neno lako Jehova.
Ndio Baba. O Jehova Shama, tenda katika jina la Yesu Kristo.
Endelea kutenda Mfalme, maana unastahili. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Jehova.
Unastahili Mungu wa ajabu.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Nami ni wakati mwema, ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo ambaye ameifanya siku njema, siku ya baraka, Siku ya furaha ambaye Kristo amefanya tumeingia katika boma hili. Hakika kama si neno la Bwana hatungeweza kufika mahali hapa. Lakini nafurahia unapomtumikia Mungu, yeye hukufanya uende mahali ambapo hata ungeenda. Na ndio maana siku ya leo tumeweza kuja kutembelea watoto wetu. Tunawapenda, tunawajali, tunapowaona tunafurahia. Na tumepata watoto ambao wanapendeza. Mimi nilikuwa nadhania tukikuja tutapata watoto ambao wamechakaa, wamevalia matambara, na kumbe ni watoto ambao wanapendeza ndani ya Yesu.
Amen.
Kumaanisha ya kwamba kumbe neno linasema Mungu ni baba wa yatima. Na kama hakuna wazazi, kumaanisha kwamba yeye anawavalisha, anawalisha. Haleluya.
Amen.
Na pia mimi niko na ushuhuda ya kwamba anasema yeye ni mume wa wajane na ni baba wa yatima. Yeye ni mume kwangu na ni baba kwenyu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana siku ya leo ametaka kunitumia mimi ambaye ni mjane niweze kulisha mayatima neno ili wakaweza kubarikiwa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yetu hatutaenda kwa mambo mengi, tunaenda kuyapata katika kitabu cha Yakobo, Yakobo 1 kuanzia mstari wa 23.
Amen.
Maandiko inasema, kwa sababu mtu akiwa msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha akaenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyetazama sheria ni mwaminifu iliyo ya huru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahulifu, bali mtendaji kazi. Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mstari wa 26, mtu akidhani ya kuwa ana dini wala hauzuii ulimi wake kwa Nitarudia mstari wa 26. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kushinda dunia pasipo na mawaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Siku ya leo Mungu ameweza kutuongoza.
Amen.
Anasema ya kwamba kuna watu wakati tunasikia neno la Mungu ama tukiwa makanisani ama mahali kama hapa, neno limesema ya kwamba mtu aliye mzuri ama kanisa lililo mzuri ni lile ambalo limekuja mahali hapa kuangalia hawa watoto wako mahali hapa. Wanahitaji mavazi, wanahitaji vitabu, wanahitaji kalamu, wanahitaji chakula. Lakini sisi tukiwa makanisani, wakati mwingine sisi huhubiriwa na tunajipenda sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta tukiwa pale kanisani mtu amebarikiwa, ako na pesa, ako na gari, yeye anasaidia familia yake ama anajiangalia yeye mwenyewe. Lakini kuna jirani mahali pale analala njaa, kuna mtoto wa jirani anatembea bila nguo, kuna mtoto yatima mahali anatembea bila nguo. Lakini tukiwa kanisani tunamsifu Mungu, tunasema ya kwamba tumeokoka. Na maandiko inasema ya kwamba siku ya leo tusijidanganye. Hata kama tunamtukuza Mungu tukiwa makwetu, lakini hawa watoto kuna hali ambayo wanapitia. Kama kuna dini safi ni ile inakuja kuangalia watoto kama hawa, kuangalia wajane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wajane mahali wanapitia maisha magumu. Unakuta ya kwamba uko na mtu ule mahali pale kwa ploti, lakini unakula chakula hata unaenda unamwaga na umesahau huyo jirani wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tukumbuke dini iliyo bora. Mkristo ambaye ni mzuri, unapoangalia mwenzako anapitia shida, unafaa kumuinua katika udhaifu wake. Unapoona kuna mtoto anatembea bila mavazi, kwako kuna mavazi umeweka, hakika chukua yale mavazi uende kumvalisha. Maandiko inasema ya kwamba kuna siku itafika ambapo Mungu atasema ya kwamba alikuwa kwetu, alikuwa uchi hatukumvalisha. Tutamuuliza ulikuwa wapi? Wale watoto mayatima walikuwa mahali pale, walikuwa wanatembea bila manguo, nilikuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mjane alikuwa anapitia hali ngumu, kuna mnyonge alikuwa anapitia hali ngumu, lakini wewe ulikuwa kanisani ukisema ya kwamba umeokoka, ukitoa sadaka yako unatoa kwa kujiinua ili watu waweze kutazama.
Amen.
Lakini kuna mayatima walikuwa wanapitia shida, kuna mjane mahali alikuwa anapitia shida. Kwa hivyo Wakristo wenzangu, Wache tukajitoe ni kwa ajili ya kutazama hao watoto. Wakati unawatendea mema, unamtendea Mungu. Mungu hatashuka kutoka mbinguni tukamtendee.
Amen.
Lakini wakati unatendea kama hawa, wakati unatendea hata ule ako pale nyumbani, umemtendea Mungu. Anasema ya kwamba atatuuliza ya kwamba alikuwa katika jela, hatukuenda kumtazama. Tutamuuliza ulikuwa wapi? Yule fulani ambaye alikuwa kifungoni. Hata baada ya kutoka mahali hapa, kuna wafungwa wengine inatupasa tukaweza kuwafikia, kuwapelekea neno la Bwana. Na kupitia neno litawaokoa. Hata hao watoto wetu kupitia neno wataenda mbali. Wengine watakuwa marais wa kesho, wengine watakuwa watu wakubwa.
Ndio. Yes, ndio.
Na neno ambalo linaweza kuhimiza ndugu yetu, yeye ni kama Ibrahimu baba wa taifa.
Mm.
Yaani neno limekamilisha kwa kazi ambayo anafanya mahali hapa.
Kabisa.
Haleluya. Na kupitia kwake hakika Mungu atamuinua na atampatia maisha marefu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata waikosa kitu. Mungu atapanua hata mipaka yake, atainua hata familia yake kupitia kwa kutunza hawa watoto. Na wewe ambao umetembea mahali hapa siku ya leo, wacha nikuambie, haujakuja bure. Unaenda kutoka mahali hapa na muujiza. Unaenda kutoka mahali hapa ukiwa umebarikiwa.
Amen.
Kama hukuwa na kazi, kupitia kwa hawa watoto, siku ya leo unaenda kupata kazi.
Amen. Oh yes.
Kama hukuwa na ndoa, unaenda kubarikiwa.
Ndio. Amen. Hey.
Kama hukuwa na chochote, Mungu anaenda kukutendea siku ya leo. Ni kwa sababu umekuja kutazama wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba yeye ni baba kwao. Na anasema ya kwamba ukiwanyoshea kidole, Mungu atakupiga.
Mwambie yeye.
Kumaanisha kwamba unapokanyanga yule na unapokanyanga mjane, umemgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tujitoe ni kwa ajili ya kuwatazama, tujitoe ni kwa ajili ya kuwavalisha, tujitoe ni kwa ajili ya kuwalisha, na hakika Mungu atatuacha, atatubariki na mpate kubarikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumebarikiwa.
Amen. Tumebarikiwa hata mimi kwanza, hata imejaa kwa bag.
Tumebarikiwa. Praise God. Praise God. Nataka tusimame tu worship wana ushindi na our friends. Kila mtu utashikana na mmoja hapa as we worship. Unaombea mtoto mmoja hapa, sawa sawa.
Oh, si mimi.
Kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
kila siku,
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Ewe Mungu Baba, kila siku, kila saa, wewe ni
Nakushukuru Masia na kusema ya kwamba unaweza.
We lift them into your presence, O God. We lift
Maana wewe ni baba yetu, wewe ni baba ya
Kwanza kwa
wewe Mungu.
them, O God. Father, we commit them to you. We exalt you, Lord. Take over their life. Blessed be thou your name, O God. Glorious Father. Oh,
Let your
God.
Tunatangaza baraka
Father, we bless
uwepo wako katika
Father, we glorify your name. We exalt
Katika maisha yao Bwana, Baba yangu kawashughulikia mfalme, ulisema ya kwamba utawawacha wala watawaipungukiwa.